Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Nataka nikuulize, je, ni mtu ambaye matokeo ya maisha yako unapigana vita lakini hauoni matokeo? Unaomba maombi mengi ya vita lakini changamoto hazizidi. Changamoto zinazidi na haupati matokeo. Je, ni mtu ambaye mbali na kuomba lakini majanga hayakomi na huenda maadui wako wanazidi kupata nguvu zaidi na kuleta uharibifu kwenye maisha yako? Huenda hili jambo hujalijua. Ukilijua leo, nakupa uhakika wa Misri wote uliowasikia hautawasikia tena. Utaanza kushinda. Wayebusi, Wakanaani, Wahivi, Wahiti wote wataanguka mbele zako. Farao ataanguka mbele zako. Sihoni ataanguka mbele zako. Ngome ya Yeriko itaanguka mbele yako. Bahari ya Shamu itagawanyika mbele yako. Na hata mto Jordan utagawanyika mbele yako. Lakini pia jua litaweza kusimama mpaka wewe upate ushindi kwenye maisha yako. Unapozingatia hili utashinda na zaidi ya kushinda. Kusoma Kutoka 14 kuanzia mstari wa 13, nataka nikusomee uone nini Mungu anafanya unapomwamini na usione shaka kwenye maisha yako. Kutoka sura ya 14 kuanzia mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 31, nami nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana atawapigania ninyi. Ukianzia mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope. Kumbuka hapa walikuwa wamefika kwenye bahari ya Shamu na wanaona maadui wa Misri wako nyuma yao na hawaoni wapite njia gani. Wakaanza kumlilia Mungu. Mungu akawaambia jambo hili kupitia Musa mtumishi wake. Kusoma mstari wa 13, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena. Ukiliamini hili neno linafanya kazi ndani yako leo, na hao wa Misri wanaotesa maisha yako hautowaona tena. Mstari wa 14, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Kwa hiyo Musa anawaambia Bwana atawapigania ninyi, nami nasema Bwana atakupigania nawe utakaa kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote na kwa magari yake yote na wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana na nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi wake. Kwa hiyo hapo tunaona mwishowe jeshi la Wamisri linafadhaishwa, na baadaye tunaona linaingia na lenyewe linaendelea kuwafuatilia kwenye bahari ya Shamu hiyo hiyo, wao wakiona ni njia kavu, lakini kumbe hawajui maji yamegawanyishwa vipi. Tunaona mwisho wa mwisho Musa ananyosha mkono wake, bahari inawarudia na wanakokotwa wote wana wa Misri na kuangamizwa kabisa. Ukiona mstari huu wa 26, maandiko anasema Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Wamisri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi nyuma kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake. Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Na wewe maadui zako Mungu atawakukutia mbali. Farume, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya wanaofuatilia maisha yako, Bwana atawakukutilia mbali. Ukiamini leo, kuna mambo yatatokea leo leo, usiku wa leo, jioni ya leo na asubuhi ya leo. Naye yale maji yakarudi yakawafunikiza magari na wapanda farasi, hata jeshi lao la Farao lote liliingia katika bahari nyuma yao, Hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyowaokoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakaona Wamisri ufukoni mwa bahari wamekufa. Na wewe falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya, wote wanaofuatilia maisha yako, utaanza kuwaona ufukweni, utaanza kuwaona wakihangaika, utaanza kuona wameangamia, utaanza kustawi na kufanikiwa kirahisi kwenye maisha yako. Kumbuka vita yetu si juu ya damu na nyama. Hawa walikuwa ni watu ambao ni physical, ni mili kabisa ilikukutiwa mbali. Lakini sasa hivi vita yetu ni si juu ya damu na nyama, bali ni kwenye ulimwengu wa roho. Wamisri wa sasa au Farao wa sasa ni wakuu wa giza. Unakuta roho za kichawi, roho za kiganga, falme, mamlaka, wakuu wa giza, mizimu, mashetani, mapepo, majini. Hayo yote yatakukutiliwa mbali leo. Wewe muamini Mungu na hili neno lisimamie la Kutoka kuanzia sura ya 14 mstari wa 13 mpaka 31. Usome siku 7 na uamini hili neno, na kupa uhakika hutoona maadui zako tena. Hao Wamisri uliowasikia hutowasikia tena. Mstari wa 31 maandiko yanasema, Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Wamisri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wao. Kumbuka wewe rafiki yangu, unapitia majanga, mateso, changamoto, na wakati unajua kabisa Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu. Liamini hili neno, lisimamie kwa siku 7 na kupa uhakika wewe utashinda. Tumia wakuu wa giza, falme, mamlaka, jeshi la pepo wabaya, maana vita yako haipo kuwataja watu majina. Labda ni adui yako unayemjua, usimtaje wewe fulani bin fulani. Wewe unachotakiwa kudili nacho ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza, jeshi la pepo wabaya. Wakuu wa giza ni wachawi na waganga. Unapotaja wakuu wa giza, jua wachawi wako na waganga wako roho zao zinaangamia. Hata Mungu kama amechukizwa nao anaweza kuwakukutilia mbali, lakini kisasi sio chako, kisasi ni cha Bwana. Wewe lazima upigane vita ya rohoni. Ndio maana kusoma kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 mpaka 18 utaweza kugundua hilo na kutumia hizo silaha. Lakini pia soma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tumia pia silaha hizo na utashinda. Mungu akupe neema, ninakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.